Nikusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Hili ni jambo ambalo rafiki yangu ningependa ulijue ili liweze kusaidia. Leo yawezekana kuna maadui wengi sana kwenye maisha yako, na wale maadui unakuta wanataka kukumaliza kabisa, wengine kukuua, wengine kukuharibia kazi, wengine watoto, wengine biashara zako, wengine maisha yako ya kiroho. Lakini kuna jambo moja lazima ulielewe, ni hili kwamba kila mwanadamu unayemwona duniani alizaliwa akiwa vizuri, ila siku ya kutokea duniani, hapo ndipo uharibifu ulitokea. Huenda kuna watu wabaya walipachika roho mbaya, au kuna vitu vilifanyika, wengine wakafanya uchawi wakiwa watoto. Kwa hiyo basi Mungu anatujulisha nini? Kila mwanadamu ni mzuri. Ndio maana hata kama ukiona ni mwenye dhambi, mtu anakukosea, amekuloga, anakuharibia, muda mwingine utakasirika, utatamani huyu mtu afe, apate ajali, aangamie. Lakini hiyo roho mbele ya Mungu si roho njema, na unachimba kaburi lako mwenyewe. Sasa Mungu anawapenda wanadamu wote, ila anachochukia ni dhambi. Roho iliyo ndani ya nyuma au nyuma au ndani ya mwanadamu ndo mbaya, lakini mwanadamu ana sura na mfano wa Mungu. Ndio maana Mungu anaweza kuacha kumwangamiza mtu hata kama anafanya mabaya. Huenda anaweza kufikiria toba akamrudia Mungu, alafu hizo roho zikaondoka. Njia pekee ya kuweza kuondokana na uharibifu kwenye maisha ni pale tunapoamua kumpokea Kristo ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ili tujitenga na hizo roho za kidunia au roho za kishetani ambazo zinatufanya tuwe wabaya, tuwe wazinzi, tuwe wezi, tuwe vibaka, tuwe waabudu sanamu, tuwe watu wabaya. Sasa kwenye maisha Mungu hajakuumba wewe upambane na damu na nyama ya mwanadamu, kwa sababu ile ni sura na mfano wa Mungu. Soma kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28. Mungu anachotaka upambane nacho ndani ya mwanadamu ni ile roho iliyo nyuma ya mwanadamu. Ukiona mtu anakushambulia anataka kukuua, sio yeye, ila roho iliyo nyuma yake. Kama ni roho ya kichawi, kama ni roho ya ukahaba, kama ni roho ya uzinzi, kama ni roho ya mauaji, kama ni roho ya ufrimasoni, kama ni roho ya mashetani, kama roho ya miungu, kama roho ya mizimu, zile roho ndo tunazopambana nazo. Ndio maana Paulo aliweka wazi kwamba ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, lakini hatufanyi vita yetu kwa jinsi ya mwili. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6, akamwambia tukiweza kuteka nyara kila fikra, tukaangusha kila elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Mungu, tukateka nyara zikamtii Kristo, alafu tukaondoa dhambi, tutaweza kushinda. Sasa hapo unadili na wewe mwenyewe, kwa sababu muda mwingine uharibifu na mateso na matatizo unayopitia wewe unaweza kuwa ni chanzo kupitia mawazo yako, kupitia maneno yako na kupitia matendo yako. Kwa ukipatiliza maasi, ukapatiliza mawazo na elimu isiyompendeza Mungu, utaanza kumpendeza Mungu na utaweza kushinda. Lakini pia vita ya pili ni vita ya watu wengine. Yaani tuseme watu sasa, roho nyingine zinazotushambulia sasa, sio roho za wewe ndani kwa ndani au matendo yako ndani kwa ndani au vita ya ndani kwa ndani. Vita ya ndani kwa ndani yenyewe unapambana nayo kwa kufata hicho nilichokufundisha. Wakorinto wa pili sura ya 10 3 mpaka 6. Ina maana unateka nyara fikra zako zipate kumtii Kristo Yesu Bwana, lakini pia unapatiliza maasi yote, ina maana unaacha dhambi na uharibifu. Lakini tatu, lazima uangushe kila elimu na mawazo yanayojiinua kinyume na elimu ya Mungu. Na wengi leo tunawaza mabaya, ndio maana mabaya yanatuandama na Mungu anatuacha. Lakini ukiwa unapambana vita nje ya mwili wako, ina maana ni vita ya pande mbili. Ina maana labda kuna roho za wachawi, waganga, ushirikina, giza, mizimu na mashetani. Hapo unarudi kwenye silaha za kwenye Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 10 mpaka 18. Anakuambia ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, lakini hatufanyi vita yetu kwa jinsi ya mwili. Maana vita yetu ina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Ndio sasa anakupa silaha za kushindia ile vita inayokuja kutaka kukuangamiza. Anakuambia wokovu, anakuambia imani, anakuambia neno la Mungu, usimamie haki, useme kweli, usimamie injili ile ya amani, uweze kuizingatia, kuipenda na kuifata. Lakini pia katika maombi yote kusali na kufunga na kukesha kwenye jambo hilo hilo, lakini pia bila kusahau kuwaombea watu wengine. Ndio maana maandiko yanakuwa yanakuhitaji uwaombee hata maadui zako, uwabariki wanaokulaani, uwapende wanaokuchukia. Kwa nini? Unapoombea watu wengine, kile ulichokifanya ndo malipo utakayoyapata. Anayechimba shimo anatumbukia, anayeviringisha jiwe linamponda. Apandacho mtu ndicho anachovuna. Ukipanda uharibifu utavuna msiba, lakini ukipanda mema utavuna uzima wa milele. Kwa hiyo ninachokwambia leo, anza kubadilisha mfumo wa maisha yako. Umeombea mabaya maadui zako kwa muda mrefu, na maombi ya kuwaombea mabaya maadui zako kwamba wafe kimwili, ya maana wewe ni mchawi, alafu unaomba maombi ya kichawi, ya maana Mungu hayajibu. Kwa hiyo roho za kichawi zinaweza zijibu, uone umeua. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho umeshaandikiwa dhambi, na mwisho wa mwisho siku ya hukumu utashangaa Yesu anakuhukumu. Kwa sababu kama mimi Yesu nimezungumza kwenye kitabu labda cha Mathayo sura ya 5 ya 6 ya 7 na Luka sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 49, nimesema wapende maadui zako, waombee wanaokuudhi, wabariki wanaokulaani, alafu ukaanza kuwalaani. Na neno la Mungu linasemaje? Ukisoma kitabu cha Warumi 12:9, 19 mpaka 20, anakuambia usilipe baya kwa baya wala usilipe kisasi. Adui akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji. Alafu wewe unafanya kinyume chake. Mungu mwenyewe kwenye Agano la Kale anakuambiaje? Ng'ombe wa adui yako hata akitaka kuangamia, wewe mnyanyue, akiwa ana uhitaji msaidie. Kwa nini? Kwenye Agano la Kale na Jipya yote amezungumza, lakini wewe leo unaandika majina kwamba adui fulani afe, mtu fulani afe kwenye maombi yako. Sasa wewe unataka afe, wewe umetenda dhambi ngapi ambazo zinatakiwa ufe? Wewe unaweza kuwa unamhukumu kwa dhambi moja aliyokutendea labda ya uchawi, lakini wewe umezini, umeiba, umesema uongo, umetamani, umesengenya, huna imani, ni mwoga, lakini unataka mwingine afe. Ndio maana wengi wanaoombea mabaya wengine, yale huwa hayaondoki nyumbani kwao, hayaishi. Wanaotafuta madawa kuwaua wengine, wao ndo wengi wanakujaga kuangamia. Kwa hiyo stuka, toka kwenye upande wa shetani. Mungu ni upendo, shetani ni uasi na usaliti na chuki. Ukifanya vitu vyote vya chuki, na maandiko yanasema katika pendo hakuna hofu. Hofu inatupwa nje na upendo. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza 4 mstari ule wa 18. Lakini pia soma kitabu cha wa Timothy wa pili 1:7. Anakuambia hivi, Mungu hakutupa roho ya woga, bali moyo wa upendo, moyo wa kiasi na moyo na roho ya nguvu. Kwa hiyo usivuruge mfumo wa maisha yako kwa kuacha kusamehe, kwa kuacha kuachilia. Achilia, samehe, bariki wanaokulaani, ombea wanaokuudhi, samehe waliokosea, achilia, saidia watu, hata adui yako msaidie. Kufanya hivyo ni kumkokea makaa ya moto kichwani pake. Ngoja nikwambie kitu, ukiwa na upendo, hata adui apambane vipi kukuangusha, Mungu atakuepusha na kila kitu. Lakini ukiona una chuki na unawazia wengine mabaya, Mungu atakuacha, utaangamia, kwa sababu haufanani na yeye. Ukiwa unafanana na yeye, una tabia kama za kwake. Hata kama watu wakuonee, hata kama watu watake kuangamiza, ndugu, hakuna atakaye kuua, hakuna atakaye kushinda, kwa sababu roho ya Mungu iko ndani yako na wewe una tabia za kimungu ambayo ni huruma na upendo. Nawapenda in Jesus name. Shalom.